Na ripoti kutoka kijiji cha Olgilai, kata ya Kiutu, halmashauri ya Arusha DC, mkoani Arusha. Mwili umekutwa chini ya daraja hili. Mtoto aitwaye Dorcas Didas.
Kwa majina yangu naitwa Didas Ernest Kimaro. Jana siku ya Ijumaa nilitoka mchana, watoto walikuwa nao wote shambani, tulikuwa tunabeba maharage. Tuliporudi nyumbani, tulikuwa tuko nyumbani wote pamoja tunamenya maharage. Ilipofika wakati wa mchana jioni, nikatoka kwenda kwenye shughuli zangu, nikaacha watoto wakiwa nyumbani na mama yao wakiwa wanaendelea kumenya maharage. Cha kushangaa, nimerudi jioni, mama yao ananiambia dada yake ametoka na mdogo wake kwenda kwa rafiki yake huko chini, lakini amerudi yeye mwenyewe. Nikamwambia nenda kamchukue mtoto, kwa nini umemwacha na mlienda pamoja? Ndo akatoka kumfuatilia huyo mtoto, na tangu hapo tunasubiri watoto warudi nyumbani, hawaonekani. Tulianza kuwatafuta tangu jioni ile, tulizunguka hapo mtaani kuona zile nyumba ambazo wanazoea kucheza, lakini hawakuonekana hata mmoja. Tukatoka tukaenda kule walipokuwa mwanzo, hawaonekani. Tumeendelea kuzunguka na hata mgombani huko, labda wamejificha mahali, wanaogopa kurudi nyumbani, lakini hatukupata kujua wako wapi. Hatujalala, tumetoka asubuhi na mapema, tumepiga simu hata kule walipozoea kwenda, hawaonekani watoto. Tukiwa kwenye kuwatafuta, ndo napigiwa simu na mama yao, amepigiwa simu, ameambiwa mtoto yuko mtoni. Ndivyo ilivyokuwa.
Labda kwa majina aliyejulikana marehemu, na je, anasoma? Labda hebu tupitishe hapo
Kwa kweli huyu mtoto ni yuko shuleni, anasoma darasa la kwanza na mbele,
majina yake,
anaitwa Dorcas Didas,
miaka mingapi?
miaka 7.
Huyo wa pili yuko wapi?
Huyu wa pili simuoni kwa hapa, ila katika kuzunguka mama yake anasema kwamba alionekana yuko maeneo ya kanisani, amekaa nyuma ya kanisa. Akaulizwa mdogo wako yuko wapi? Akajibu kwamba sijamuona, mimi sijamuona. Akaulizwa mlilala wapi? Yeye akadai kwamba amelala nyuma ya kanisa. Hofu ni kwamba walipotoka inasemekana kwamba wanaogopa kurudi nyumbani, kuogopa mama yao atawachapa. Mimi sijapata tetezi wala sijasikia kama kuna mtoto aliyechapwa. Maana pia mimi nilipokuja, mimi nilimuuliza mama yao, watoto wako wapi? Watoto wako wapi? Na nikajaribu kumwambia hata kama tunawatafuta basi watafute kwa utaratibu, maana watoto kukimbia usiku sio nzuri, sio nzuri. Kwa tangu hapo mpaka asubuhi hakuna mzazi yote aliyepaniki kuwa na hasira kwa mchapa watoto. Lakini nikajaribu kumuuliza mama, huku waongelea vibaya jana watoto, wakati yule aliporudi huku muongelesha vibaya? Yeye akaniambia alimuuliza tu mdogo wake yuko wapi, na akawa amepigiwa simu na baba wa hiyo familia ambao watoto wameenda. Kaambiwa mtoto yuko huku, mbona fulani amemwacha, mbona Esther amemwacha mwenzake huku, amekuja mwenyewe, mwambie arudi aje kumchukua mdogo wake. Ndivyo hali ilivyokuwa. Kwa kweli niliposikia habari mimi nimekuja nikiwa nimepaniki sana, nakimbia, nikaona tu mtoto amebebwa kwenye bega anatolewa kwenye maji. Inaonyesha alidumbukizwa, ni kama alisukumwa, sina uhakika, ila inaonyesha ni kama alisukumwa.
Sijajua, inawezekana hata huyo mwenzake alikuwa na mimi, sina uhakika nayo, ila walipotoka walitoka wawili.
Kwa hiyo hapo mama, labda tunaomba kwa heshima tusamee tu bure, lakini hebu kwa majina yako yote na tuambie labda tukio hili lilivyotokea kuanzia jana hadi muda huu.
Iko sawa, anze tu.
Karibu.
Naitwa Naomi Samuel. Jana majira ya saa 10 nikiwa nafanya shughuli zangu hapa nyumbani, hao watoto wawili wa kike walitoka hapa, wakawa wanasema wanashuka kwa mama mmoja wa jirani, wanaenda kuna rafiki yao yuko kule. Lakini mimi baada ya hapo nikawa nawaambia hebu osheni kwanza hivyo vyombo, alafu kama mtaenda huko mtaenda. Lakini sasa mimi wakati nafua nikiwa kwa hapo nyuma nafua, watoto sikaa nikawa siwaoni. Huyu mkubwa wa kiume wa Kongo akaniambia, mama wameenda kule kwa kina Glory. Nikamwambia mbona hata hawajaniambia? Basi mimi nikaendelea kufua. Nikasema siku zote wanaenda kule chini, kama wameenda kule chini ni sawa. Basi muda ulivyoenda kidogo huyu wa kike amekuja kwenye mida ya saa moja moja hivi, saa 1 kuelekea kama saa 2 hivi kama sikosei. Nikamuuliza mdogo wako yuko wapi? Akanambia amebaki kule kwa mama Ima kwa sababu kumekuwa usiku, ameogopa kuja. Nikamwambia ameogopa kuja? Mbona sasa umekuja mwenyewe? Nenda basi mwambie aje. Maana wakati huo hata mume wangu alikuwa hayupo, mume wangu mimi ni mchungaji ameenda kwenye huduma. Nikamwambia kamuite mdogo wako, wakati huo mimi napika chakula kiko hapo jikoni. Nikamwambia nenda mara moja, kimbia kamuite mdogo wako. Hamna mtu anayempiga, mwambie wewe aje huku nyumbani hata kama amechelewa, mbona wewe umeweza kuja? Huyo akaondoka. Tena hata kabla ya hapo dadangu akanipigia simu. Nikamwambia Esther amekuja mwenyewe nyumbani, hajaja na mdogo wake. Akanambia hebu mpe simu. Akawa ameongea naye, akamwambia mama acha pi mtoto, akasema kule chini kwa mama Ima. Basi akamwambia wewe nenda kimbia mara moja kamlete mtoto, wakati huo mimi niko hapo hivi. Si akaondoka, alivyoondoka nikaona watoto hawarudi. Kidogo nikampigia mama Ima. Msichana akapokea simu akaniambia, mama mchungaji, watoto wamepanda muda mrefu, mbona mpaka tokea saa 12 wameshakuja? Nikamwambia hawajaja huku. Akaniambia basi watakao wako njiani. Muda huo aliponiambia hivyo, mimi nikashuka na hii barabara. Nikasema labda nitakutana nao njiani. Kushuka na barabara sikuona mtoto yoyote. Nikarudi, baba amekuja kwenye mida kama siku saa 3 kasoro. Nikamwambia kabla hujaingia hawa watoto hawaonekani. Kwa hiyo tunafanyaje? Akaniambia hebu ngoja tuangalie. Nikashuka mpaka huko chini. Hii njia inaelekea mtoni. Nimezunguka kote nilikuwa siwaoni. Nikaona mliko kwa bibi, nikasema labda atakuwa ameingia kule kwa bibi, hawapo. Huyo baba akasemaje, ngoja tumpigie tena nani? Mama Ima. Wakati huo baada muda unaendelea kwenda. Nikaepoa chakula mimi tukaja hapa, tukashuka kwa mama Ima kwenye mida ya saa 5, kama siku 5, saa 5 ama saa 6 ya usiku. Tukafika pale geti limefungwa. Tulikuwa tunampigia mama Ima ili kujua kama watoto kule watakuwa wamejificha au wamelala huko ndani bila yeye kujua. Huyu mama akawa apokee simu, mama anahisi muda huo atakuwa yeye alikuwa amelala. Tukarudi. Kuna huyu mama ambaye naye alikuwa hapo jirani kule mlimani kule wanapoenda kucheza. Tukampigia muda huo. Akanambia mchungaji kweli, akamwambia mchungaji kweli leo watoto hawajapanda huku juu kabisa na sijawaona. Tukazunguka na hii baba, hii barabara yote ya Ingiresi tumepanda huko juu. Tukashuka kote tunamulika huku. Akanambia watoto mpaka saizi wameenda wapi? Tukawa tumenyamaza muda wote, tumekaa usiku tukizunguka tunatafuta. Nikawa nimempigia shemeji yangu ambaye ni mwanajeshi, akaniambiaje huyo msichana mkubwa na yeye amerudi. Nikamwambia yeye mwenyewe pia hajarudi. Hamna mtoto yoyote. Akaniambia sasa asubuhi pakisha kucha, kama watakuwa bado hawajarudi, kama wako kwa mama Ima watakuja, kama hawajarudi mkatoe taarifa kituo cha nini? Cha polisi, muwape taarifa. Nikamwambia sawa, hamna shida. Sasa asubuhi mimi nilivyoamka nikashuka moja kwa moja kwa huyo mama walikuwa wanamsema tena. Nikasema aidha usiku wao wamejificha, wakasema wafaje walale. Hawakulala. Kumbe hapo mama ananiambia hawajaja kabisa. Nikamwambia wamepanda huko na mama Dorisi, mbona siwaoni? Akaniambia lakini hawana mazoea sana na huko. Basi baada ya hapo kidogo ndo akawa amekimbia kwa wananiambia wamemwona huku maeneo huku mtoni watoto wamekuja sasa. Wakati sasa mimi ndo narudi. Ili nimwambie baba, muona watoto hawaonekani, basi tutoe taarifa kituo cha nini? Cha polisi, kwa sababu watoto hawaonekani kama vile shemeji yangu alivyoniambia, katoe taarifa kituo cha nini? Cha polisi. Sasa kurudi hapa ndo nasikia makelele, nasikia mtoto ameonekana huko mtoni. Sijajua sasa kilichoendelea tena.
Labda kama mama, hakuna kichapo chochote kilichoendelea ambao kilikuwa tofauti?
Hapana, watoto wangu nilishinda nao vizuri kabisa hapa mchana, tukapika kabisa, tukala. Yaani hakuna shida yoyote kwa ujumla. Na hakuna hata mtoto hata huyo mkubwa alivyokuja nilivyomuuliza, sikuongelea kwa njia ya ukali, mimi nilimwambia tu mdogo wako yuko wapi? Mbona umekuja mwenyewe? Akaniambia ameogopa. Nikaona nimwambia basi aje.
Maana sasa mimi nitashukaje mpaka huko chini baba yenu hayupo na kuna hao wa kiume wawili wako wenyewe hapa. Nikaepoa chakula, huo muda nimeepoa chakula ili niwafuatilie. Ndio nikawa nimepigia simu wakati sasa naenda kwa huyo mama. Akaniambia wameondoka toka saa 12. Sasa mama aliponiambia wameondoka nikasema labda hii njia wanaokuja nayo nao ndio watakuwa wanakuja na hiyo njia. Basi nikafuata na hii njia nikapanda mpaka huko mlimani hawaonekani.
Labda wewe kama mzazi hujauliza huyu mkubwa kwamba amelala wapi,
Huyu mkubwa nilimuuliza.
akakupa majibu gani?
Huyu mkubwa aliniambia mimi nimelala hapo kanisani. Nikamwambia sasa wewe ulala kanisani na mdogo wako wanasema nilienda kule nikamkuta hayupo. Ndio majibu alionipa huyu mkubwa.
Niangalie huku mimi, niangalie mimi, usiangalie mtu.
We mwangalie yule yule.
Najua sasa mimi nifanyaje?
Niangalie mimi, usiangalie mtu mwingine.
Mwangalie huyo.
Twende. Majina yako.
Kwa majina yangu naitwa, jina maarufu naitwa Shanga.
Mkazi wa wapi?
Mkazi wa hapo Olgilai.
Ehe.
Tukio kilitokea.
Mimi nilikuwa ndani, jirani yangu akaniita. Kulikuwa na mtoto anaita mtoni. Akawa anamuita ndugu yake Dorin, Dorin. Dorin njoo nikunyanyue toka huko mtoni. Anamwambia Mama Eva akamuuliza, "Nini?" Akamwambia Dorin kadumbukia mtoni. Mama Eva akaniita, Magresha, naomba uje, hebu njoo ukawasikiliza wale watoto maana naogopa mimi. Nikatoka nje nikaenda kumuuliza huyu mtoto, nikamuuliza vipi kuna nini? Akaniambia Dori yule pale yuko mtoni. Sasa mimi sikumuelewa huyu ni mtoto kwa sababu amekaa kama mdoli kweli mtoni. Kufika nikazunguka na nili mtoni. Kumwangalia kichwa kile pale. Nikamwambia Maeva, mtoto kweli, sio mdoli ni mtoto. Ndio Maeva akaanza kupiga yowe. Majirani zangu wakajitokeza, wakachukua ngazi, wakamtoa Dori kwenye maji. Ndicho nilichokielewa mimi kama.
Kingine
Kiukweli mpaka ukakake, yani kiukweli mimi huyu mdogo kaka mtu angalie aulizwe nini shida, kwa sababu wamelala ule mtoto hayupo. Je, amejuaje kwamba mwenzake yuko pale anagonga gonga anamuita? Kajuaje? Kwa sababu amekuja anaita. Ingekuwa sio yeye tusingejua kweli kwamba kuna mtu. Kwa sababu mume wangu mwenyewe kaamka kaenda kazi kapita hapa hapa. Kwa nini hajamuona? Asingemuona kana kwamba yule ndugu anajua huyu ndugu yake yuko mtoni. Kiukweli hapo mimi, yani mimi nilivyo,